Polepole alishazungumza. Alisema media kubwa kama Bongo 5, sio wakina Millard yao, sio na wakina nani hao, hao ambao mnadhani ni media kubwa kubwa. Umeona? Umeona Tesha alivyo uchukua mtandao kwa muda fulani hivi. Ule umeona wakiposti? Hajaposti. Hawezi posti vitu kama hivyo. Vitu vyenye mantiki kama hivyo hawezi posti. Never, hawezi posti. Lakini angalia hii habari hii. Mimi sijui niite ni ukweli, sijui. Ndio hiyo ambayo naiposti sasa hivi. Ha? Jamani. Tesha, Captain. Captain umeubonda. Yaani Captain ni umeubonda. Unatokea wing pembeni, una attack. Katikati una attack. Yaani beki wewe, forward wewe. He? Captain. Captain uko vizuri. Uko vizuri babangu. Mimi naamini jeshi letu linatupenda wananchi. Na ninaamini jeshi letu liko tayari kutulinda. Tanzania will be safe. Amen.
Alichokizungumza huyu bwana bila shaka kina ukweli ndani yake. Baada ya taarifa ya bwana Captain Tesha hapo jana kutoka, hakuna media kubwa yoyote nchini iliyoweza kuposti taarifa hii, tukizungumzia Wasafi, Millard Ayo, lakini pia Global, Clouds, Crown, ETV, EFM na media nyingi kubwa hazijaweza kuiposti hii taarifa, lakini zikaja kuposti taarifa ya JWTZ baada ya kutoa tamko, ndio ikaja kuposti, lakini taarifa ya Captain Tesha hakuna media yoyote iliyoweza kuposti, kitu ambacho kinatia wasiwasi sana kwa Watanzania kwamba media zote, hakuna media hata moja ambayo iko pamoja na wananchi, zote ziko pamoja na serikali kwa namna anavyomaanisha huyu bwana. Na mwanafamilia, ni ukumbushe, endelea kufuatia channel yako pendwa ya MCD ili uendelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania.